Good when you are just in the house of God, tunaendelea kusikia utamu. Tusome Marko 16, si ndio? Hatutasoma mambo mengi kwa sababu muda hatuna. Who is there? Please read for us very quickly. Najua ni Pasaka, watu wameandaa minofu, pilau yuko pale, ulikuwa umetime. Sasa unaangalia tu saa ukitetemesha mguu, ukiona mtu anafanya hivi, oh, shite lishaanza kumaika, shite lishanje. Enza shite lishanje. Hallelujah. Kwa microwave, eh? Anasikia tu joto, hiyo kuku sitakuwa makaa. Kila wacha nikwambie tutakuachilia tu saa 7. Amen. We just share a word in brief because one thing I know, the Lord just speaks to you the word. Amen. I don't have to say 3 hours saying the same thing. The things of God we can say forever. But in the next 10 minutes, we can just be attentive and listen to what the Lord is saying and run home with it. Amen. Msomaji angekuwa amesoma.
Neno linasema mstari wa 6, naye akawaambia,
Yes. Hiyo mic ina sound aje? Vumilia tu dada.
"Msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia." Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa.
Yes. Amen. Rudi verse 4.
Mstari wa 4 inasema, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume.
Wakaona kijana, niwaambia mambo ya kijana mkafikiria ni mchezo. Wakaona kijana ameketi hapo. Haleluya. Kitu cha kwanza wamestaajabu ya kwamba jiwe halipo tena. Wakaulizana, tumepotea ama tuko pale? Haleluya. Lakini jiwe limeondolewa. Alafu wakampata huyo malaika kijana. Nasisitiza kwa sababu useme sikumuona kijana. And you have seen me. I am the angel sitting giving you the message from the Lord. And they were terrified. And the angel opened his mouth and said, be not afraid. Msiogope tena. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na akauliza, mnamtafutaje aliye hai kati ya hayupo tena, amefufuka. Nenda kawaambie wafuasi wake pamoja na nani? Petero. But Jesus isolated Peter. So go and tell his disciples and Peter that I am going before them to where? To Galilee. Amen. Ambia jirani yako ujumbe wetu, Bwana amekutangulia. Hallelujah. Bwana amefanya nini? Amekutangulia. Let's pray for this scripture. Father, we thank you for this wonderful word. It is your message, and this is a bread that we want to partake. How we pray that your Spirit shall give us the revelation, and the purpose upon this scripture shall be fulfilled in the name of Jesus. Amen. Tunakimbia kwa sababu madakika pia imeenda, na tunataka tuachilie watu waende kwa shamra shamra. Bwana amekutangulia. The Lord has gone before you. Tell the disciples to run to Galilee. Eh? Na wakakimbia kimbia kuangalia kama ni kweli, wakapata hakuna, wakakimbia Galilaya. So that they meet the risen Christ. Hallelujah. Peter ndiye alikuwa na aibu mno, alikuwa na uoga. Kama Yesu amekufa, nitakuwa mtu wa aina gani? Na nilijigamba, nilikuwa na nguvu, nilikuwa hata na upanga wa kukata watu. Sasa Yesu wangu amesulubishwa. Kumbuka Yesu hata ile Peter alimkana Yesu, si kweli? Ona maisha Alikuwa ndani. Ndio Yesu anamweka kando, anasema waambieni wanafunzi pamoja na Peter waende Galilaya, ninawatangulia huko wakanione nimefufuka. Amen. Praise be to the Lord. Ya kwamba I am no longer in the grave. I have overcome death. I have overcome the tribulation of this world. And he says, be of good cheer. Because in this world there are a lot of things. But you see, I am the Lord. I have gone through the grave. I have marched to hell. And now I'm above. Hallelujah. He's above everything. He's above every power. He's above every principality. Ndio wimbo hao wasichana wametuimbia, above all things. It's because of this that he, and the Bible said, and he exalted his word above himself. Hallelujah. Kwa ushindi huu wa leo, Yesu, neno jina Yesu likainuliwa zaidi ya jina la Baba. Kusema naliinua na kwa jina hilo watu watapona. Hallelujah. Na akasema hakuna yeyote ajaye kwangu ila kwa jina la Yesu Kristo. Amen. So we have come in the presence of the Lord because that is our life. Tunapokuja hapa tunamaanisha hatukuji kuangalia nywele yako ndio ni mzuri, yes. But kuna kitu imeniamusha, nenda kanisani mwa Bwana. Hallelujah. Kuna kitu imenisukuma, nenda hekaluni. Inua sauti yako, nena na Mungu wako. Hiyo ndiyo imenileta. Ninajua kuna mambo hapa. Ninajua kuna wenye fitina. That is not my business. Wewe hujanipatia uzima, ni kweli? Hallelujah. Mimi nimekuja hapa, Mungu amenishurutisha, nenda hekaluni, paza sauti. And say, he told Solomon that this house, people will come in, they will pray, and I will do what? And I will answer their prayers. Hallelujah. Praise to the Lord. Do you have any prayer today? The Lord has answered your prayer. Hallelujah. He said, build me a house that my people shall come and pray. And I will do what? I will answer their prayers. That's all. I have a prayer to make before the Lord. In fact, nikija hapa sikujua utakuja, wewe ukijua Reuben hata kujangi. Lakini ulijua nitampata nani? Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata bishop hayuko, lakini nimejua nitampata nani? Mungu. Sasa kuwa kwa hii biashara serious kidogo. Wacha mzaha. Hallelujah. Uone ushindi wa Bwana. Anasema kwamba wamepata jiwe limeondolewa, Yesu amefufuka, Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda kifo, Yesu ameshinda utawala. Hallelujah. Anasema anakutangulia. I'm going before you. Kwa biashara zako Bwana amefanya nini? Sema amen. Hallelujah. Kwa appointment zako na daktari Yesu amesema nini? Amekutangulia. Hallelujah. Kwa kutafuta kazi kwako Bwana anasema nini? Amekutangulia. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. The things that have been disturbing you, may the Lord go before you. Hallelujah. The Lord of Galilee akutangulie. Amen. Utakapoenda huko upige simu upate Bwana ametenda mema. Bwana ametingiza misingi. Bwana amepasua laana. Bwana amevunja nyororo. Bwana amechoma uchawi. Hallelujah. Yesu wa ufufuo. Hallelujah. The risen Christ. He gave us the authority. He gave us the power. We can preach everywhere. We can mention this name anywhere because there is no human being that have gone to hell, that have gone through death and is alive with power. Amen. Praise be to the Lord. He says, huyu kijana akawaambia, msiogope. Mambo imekusukasuka, usiogope. Umefika mwisho, usiogope. Wamekuwekelea maneno makubwa kama jiwe, usiogope, maana leo linaviringishwa. Hallelujah. Walk in victory. You are a son of the Most High. You are a daughter of a king. Hallelujah. That's all I care. Hiyo inanipa furaha. Hiyo inanipa kuendelea mbele. This is a church and we are here to praise God, to call upon the name of the Lord because the Lord has changed us. Najua kuna midomo mbaya kanisani, na si hapa, si makanisa yote. Si ni kweli? Maana popote Mungu amekuinua lazima midomo ifanye nini? Sasa wewe ujue wewe ni Amesema nikuambie amekutangulia. Katika maisha yako Bwana amefanya nini? Amekutangulia. Ukiondoka hapa, ondoka na ushujaa. Walikimbia mbio, wakawa wamefurahi, wakawa wamebubujika, wanakimbia kusema habari ya njema ya kwamba mlidhani nimeisha, Bwana amenitangulia. Amen. Bwana wangu hayuko kaburini tena. We speak that victory over your health in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. All those projects that have been stalled, Bwana awatangulie. Amen. Amen. Bwana akutangulie huko. Unapoenda kueleza bank manager, upate Bwana amekutangulia. Unapoingia katika eneo lile, upate Bwana amekutangulia. Hallelujah. Bwana akutangulia hata kwa watoto wako. Unashangaa watarudi aje shuleni. Unashangaa ni wengine wameitwa form 1. Hujawahi peleka mtoto form 1. Inakushtua, una hofu. Neno linasema usiogope, Bwana amekutangulia. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Oh, it's so nice. Hallelujah. Ni tamu Bwana akutangulia. Juzi nilikuwa natoka nchi nyingine nikamwambia lazima upime COVID. Kaambia mimi mmenidunga ya kutosha, sipimwi. Sipimwi. Akaingia pale na ndege ilikuwa inaondoka in the next 2 hours. Oh. Nikapata ofisa mkali sana, akanitolea sheria za nchi yao. In our country, all departing passengers, whether or not it is mandatory in their country to test COVID, all of them must test COVID. Amenisomea maandiko. Na mimi najua ukiwa na Bwana unakuwa kichwa ngumu. Wokovu si ya watu nywe. Inasema the kingdom of God is suffering violence and the violence taken by. Hii kichwa ngumu ni ya wokovu, si bwana hivyo. Hallelujah. I was not born like this, but the Spirit of God is in me. Kasema hii wokovu si ya watu walegalega, ni ya mashujaa ambao wako tayari kupigana. Kama angalia ofisa. Of course. But I maintain, I'm going to Kenya and there is no COVID test in Kenya. Hata kama ndege inapita nchi ngapi, mimi naenda Kenya. Na kwetu tumefunguliwa, Yesu ametuweka huru. Nilikaa hapo kwa hiyo desk. Akasema sasa what we are going to do, we are calling the airline. Akaita the airline. Kakuja mdada hapo na nikaongea lugha ya kwao. Naambia mimi linguistic. Kaongea lugha ya kwao akavunjika vunjika tu. Kakuwa tu vipande vipande. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ofisa wangu, unajua hao ni wanajeshi kali. The airline wale ambao wanafaa kunibeba, Reuben hataki kutestiwa COVID. Mimi naenda kwetu. I'm going home. I don't bother about you people. Ambia hata conference iliisha, ile hoteli iliishi nao, unless nyinyi mtanilipia hoteli. Watu wote wameenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikaisha hivyo. Wakachukua begi zangu, zikaanza kuchekiwa hivi. Tena airline wana consult. Ambia Kenya bwana, sisi hatutestiwi. Sema we don't care about Kenya, but our country, if any departing passenger, amenisomea. Kaambia hiyo ni ya kweli. Ya kwetu inasema tuko huru na uhuru kabisa. Hallelujah. And Bwana asifiwe. Na nilienda, watu walikuwa wananingojea huko nje wakifikiria nitafukuzwa, nikawawevia. Hallelujah. Naingia kwa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Alisema, niwaambie tu, this time I'm not testing this thing. Hamtanidunga mapua tena. And they thought I was joking. Kusema pesa ndio hii, we have given you money. Go. I said, I'm not testing this thing. Sasa vitu zingine unazikataa tu. Tumepewa mamlaka. Amen. Usicheze hata umbu inakuhangaisha usiku. Mbu. Hata mama mzuri kama wako tu. Na umbu ni kadogo. Anaweza pigia tu Dori simu. Dori. Haka kaumbu kananisumbua. Imagine Dori ile ataionyesha. Dori anakuja, wewe umbu.
Ita Pastor Sam. Juu Pastor Sam atacheka tu. Ndio atakuja, Mungu unachezea mamangu. Takufinya. Amen. This is the authority we have. What I'm telling you that God has opened every door. And God is pleased to do impossible things to you. Hiyo school fees unasema huna, wacha kukimbiza mtoto ati unaenda kwa shule gani? Peleka mtoto mahali ameitwa. Wacha Bwana akutangulie. Hallelujah. Nimesemaje? Wacha Bwana. Mtoto amehangaika amepata marks, unaanza kuhangaika upeleke shule zingine za ajabu hizi za dirishani. Take that lady to that boarding school. Take my son to that boarding school. Wacha Bwana akakutangulie. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is why we come to church. We come to church because tumelemewa na mizigo. Maisha imetulemea. Nasema njooni kwangu. Sasa tumekuja baba. Juu school fees imetulemea. Rent imetulemea. Hallelujah. So we have done the best decision. Now let us go out in victory because the Lord is risen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu hayuko tena kaburini. Walimweka Bwana katika shida zako, lakini amejiondoa. I'm not part of this. Si unaendanga kanisani, si unaendanga wewe umeokoka. Sasa Yesu ametoka kwa hiyo kaburi. Anataka kuwapiga vita sawa sawa. Hallelujah. Anataka kuambia yeye ni Bwana wa vita. He's the Lord of hosts. It's a nice thing. The power of resurrection. The power of new things. The stones in our lives being rolled away. Praise be to the Lord. Hallelujah. And Biblia inasema alipoondoka, kuna mtumishi mmoja hakuamini, anaitwa Tomasi. Yesu alimuita akamwambia, guza hata nini? Alama. That means Jesus was totally healed. Alama hazikuwa na uchungu tena. Uchungu ulikuwa umeondoka. Hallelujah. Hata wewe utaonyesha alama. Utaambia ni mimi nilipita katika mapito haya. Niguse uone ni mimi ule ule. Lakini Yesu amenipa ushindi. Yesu amenionekania. Yesu amenifungua. Yesu ameniinua. Yesu amefungua baraka. Amen. The power of resurrection. So good. Bwana akutangulie. Hiyo Galilaya kimbia huko. Bwana akakutangulie. Watu wafunguliwe katika ile kanisa. Wengi hamna pesa. Bwana awatangulie. Atangulie katika mifuko zenu. Atangulie kufungua hizo matala loan, hizo ma M-Shwari, hizo maokoa, hizo mafuliza, ndizo zimeshindwa leo. Hallelujah. Hivyo vyote vimeshindwa leo. Amen. Bwana asifiwe. Those stones have been rolled away. Sasa wewe unafuliza, angalia simu tu. Fuliza inaisha. Ukibeba fuliza hiyo ni shauri yako. Fuliza hivi vingi sijui nini. Mpaka unapigwa simu, wakichoka wanapigia bishop. Si hiyo ni aibu? Na anasema alitwikwa aibu ili sisi tufanye nini? Tuondolewe aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuondolewe nini? Aibu. Simama, tumemaliza injili ya leo. Hatuna mambo mengi. Nilisema saa 7 watu waachiliwe waende nyumbani. Mimi nimekuambia tu Bwana amekutangulia. Kwa uzito huu wote Bwana amefanya nini? Amekutangulia kwa sababu amefufuka. He's not in the grave. He's not katika mambo yaliyoenda chini. Sasa mambo inaanza kwenda juu. Hallelujah. Haijalishi umekaa miaka mingapi katika kungoja Bwana. Haijalishi umetaibika miaka mingapi. Haijalishi umepewa rifaa, haijalishi umedefer education for how long. It doesn't matter how many years you are waiting without marriage. The Lord is going before you. Amen. After all, you are the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord will deal with you as he will. Just tell them I'm in the will of God. Hati hauna gari na gari nini? Si ni magurudumu manne tu. Hii magurudumu manne inatushinda sisi magurudumu mbili. Na hii yetu tunakwenda kwa afya zetu. Magurudumu manne, unaona vile walihangaika. Hakuna mafuta. Lakini sisi magurudumu mbili tunaenda tu kwa afya zetu. Tuko tu jishanga hambeli kujira ino. Hey! Na magurudumu mbili wanalala, wanangorota, hizo magurudumu nne wanasukuma. Mlikuwa na aibu sana. Lakini sisi mguu mbili unapita tu ukiwa na katengo, unaenda pale kwa mahindi na wale weka pilipili kidogo.
Huko na uweke bizari, halafu unaenda ndio umepita stadi. Unashukuru Bwana, maana gurudumu zako mbili unaenda kwa afya ambayo umetoa wapi? Haiongezeki bei, haifishwi. Amen. Amen. Unaona Mungu anawapenda, saa zingine mnajiona, ona yako haitaongezwa bei. Hizi gurudumu mbili vile unakaa ufanya, hiyo ndio mafuta. Tena ingia, mafuta imeingia. Mafuta imejaa. Uko full tank. Haleluya. Kwa neema ya nani? Wataficha hiyo wapi? Wataficha. Wataongeza bei. Wewe unakwenda sasa, unaona nyingi zimelala zile gurudumu nne. Unajua mafuta yameongeza bei. Hata wanafinyana na watu kwa matatu. Na kwa mtu na wewe unakuwa na gari. Kwa shida mtu kae. Na wewe unakuwa na gari. Shuka. Wacha kutumalizia oxygen. Nenda kwa mguu zako nne. Amen. Sisi magurudumu mbili zenye ziko na afya, tunakwenda kwa afya yetu. Mungu ametupa neema, Mungu amefufuka, amefufua vipawa, amefufua afya, amefufua maono. Hallelujah. Dream big now. The Lord is not in the grave. You are anointed. You are chosen. You have been set aside. The Lord knows your name. The Lord knows you. And he has written your name upon his palm. Hallelujah. Na mtu akikuguza ni kama anaguza mboni ya jicho la Mungu. Hallelujah. Hatateremka kama upanga. Hatateremka kama ile radi na kummaliza. That's why sisi hatuogopangi watu. Hatuogopangi watu sisi. Because we know that we have been surrounded by the victory of Jesus Christ. Kama Yesu hangefufuka hata hamungeniona. Ningekuwa tunatengeneza watu pombe. Hiyo ndio vitu iko na pesa. Chibuka labda wewe ungekuwa customer wangu. Pastor Rebecca angekuwa sales lady. Wika. Mama Miriam hapa. Angekuwa kukaribisha wakubwa. Tungefanya nini kanisani? Lakini Yesu alifufuka. Amen. Yesu alishinda mauti. Amen. Yesu aliinuliwa. Amen. Na anatenda kazi. That's why we are here. Si ati tumepoteza kitu, tuko hapa kwa sababu tunajua Yesu alifufuka na anatufufua katika maisha yetu. Wengine wetu hatungekuwa hivi kama sio ufufuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. We have passed through death. Mimi nishaikufa. I died. But because of this Lord, He gave me back life. Amen. Hakuna mtu alikuwa ananiombea. People were planning for my burial. The only thing they were crying. But the Lord that is risen, the Lord that has power, the Lord that overcoming, the Lord who knows your tomorrow, the Lord who is yesterday, tomorrow, and forever, the Lord who knows 2024, the Lord who knows what is coming tomorrow. He is the Lord that I climb on. Praise the Lord. Ndio mtu anasema, I will cling to the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling, I will cling to the old rugged cross. And exchange with someday for a crown. Hallelujah. Cling to this cross. Hallelujah. Kwamilia msalaba huu. Hallelujah. Unaenda kupatia thawabu ya maisha. Itakupigania. Sasa unaona dunia vile inavyoenda, usipotafuta kukamilia huyu Yesu, hauna pale unaenda. Hata ngome zile zilizokuwa kuu zimetingizwa. Unasema misingi kutingizwa ya dunia imetingizwa sasa. But we cling to Jesus Christ. We cling upon him so that he can remember us in his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Lift up your hands. Hallelujah. The Lord has overcome. The Lord has conquered death. There was a big stone that was put above him. The stone has been rolled away. Every difficulties in our life.
Away. The power that rolled the stones of the grave. This power can roll out these stubborn sicknesses in our lives in the name of Jesus. The power that rolled away the stone. This power has the authority to roll away all these issues of death and poverty in our lives. That we shall walk into dignity. Sio kutembea kila mahali mtu anakudai pesa mpaka unabadilisha namba, watu wanakuwa na namba zaidi ya 100. Leo ukimpigia hayuko, kesho anapigia namba 011. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Yaani juu ya madeni. Sio ni aibu. And he went to the cross. He was ashamed. He was embarrassed that me and you should live in dignity. This is what we claim. That let the Lord go before you. Bwana akakutangulie. Katika hayo magumu, Bwana akakutangulie. Katika hiyo huzuni haipo tena, Bwana anakutangulia. Unaona maisha tofauti, maisha ya ushindi. Ninajua vijana mna changamoto nyingi, but may the Lord go before you. If you are a young person, do not be afraid. Neno linasema malaika aliwaambia msiogope, msifadhaike. Hayupo tena katika wafu. Bwana wenu amefufuka. God will go before you. May the Lord go before your career. May the Lord go before your education. In the name of Jesus. You have to fight. Pigana kama vijana wenzako, songa mbele. Fight for your position. Because the Lord has given you favor. Don't wait for a godfather. God is your godfather. Pray every time. Arise from your slumber. Go to the streets. Go to the factories. Knock the doors of offices. For your chance is there. Hallelujah. All the stumbling blocks that were in our lives, we prophesy that they have been rolled away. Our Lord Jesus is above. Is above every problem. Is above every challenge. Those issues that are surrounding your life. Mpaka hauna amani, hata chakula unapewa hauwezi ukakula vizuri. Bwana akakutangulie. Bwana akakutangulie. Bwana akakutangulie. Watu ambao wanatafuta maisha yako, wale ambao wanakuhangaisha, wale ambao wanakukosesha amani, Bwana huyo akakutangulie, akapigane na maadui zako, akapigane na waovu hao, akapigane na mitego hizo, kwa jina la Yesu Kristo. We thank you, Father. Open your mouth and pray, because your prayer has been answered. Open your mouth and speak to the Lord, because your prayer has been answered. Hallelujah. There's an answer for that question that you have. We thank you, Jesus. We give you glory. Thank you, Lord. Thank you, Father. There is none like you. We exalt your mighty name because you have resurrected. Because, Lord, you have overcome death. Because you have conquered the world. Because, Lord, you have authority over him. Lord, we claim you into our life. We mention your name because your name has been given power and authority, Lord. Guza huyu mama, guza huyu mwanarika, maono yake Yesu tembea nayo, ukawatangulia hao watoto ambao dunia nzima imewageuka, watangulia hao vijana ambao ulimwengu imewageuka. Yesu watangulie, Yesu watangulie, Jehova watangulie. We thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you. We bless you, Lord. Thank you, Father. Amen. We worship you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord. Nitamjua, nitamjua, Nikimwona uso kwa uso nitamjua, maana atakutangulia. Nitamjua kwa alama za misumari. Yesu nitamjua. Oh, utajua kwamba ni Yesu amekufungulia njia. Muona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua huyu Yesu, alama za misumari. Nitamjua Yesu amenitendea, nitasema ni wewe huyo katika shida zako nitamjua Yesu, nitamjua kwa alama, alama za misumari. Let's bow down our heads for a word of prayer. I want to pray with you. And I want you to believe that this is the house of God. That when we make our prayers unto Him, His business is to answer our prayers. Father, in the name of Jesus, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tumekuja hapa kwa sababu tunatamani ushindi huu. Ushindi huu ambao ulipata juu ya msalaba, na hata siku ya leo ukafufuka, jiwe likaondoka katika uwepo wako, ukaturudishia tena tumaini. Tumekuja hapa Yesu kwa sababu tunakuhitaji. Thank you, Lord. Inua mkono wako kama unataka niombe na unahitaji. Una msukumo ambao umekusumbua siku nyingi. Nataka tuamini pamoja hilo jiwe liondolewe. Una familia ambayo imekorogwa na kusukwasukwa. Nataka tuamini Bwana unapoenda akakutangulie huko. Una kazi ambayo ina wasiwasi, hata unashangaa jinsi utaendaje kwa hiyo ofisi. We want to prophesy that the Lord will go before you. Lift up that hand in the name of Jesus. Bwana, ni wewe unayenipa mamlaka. Wale ambao wameinua mkono, you can just come here. Unaweza songa hapa mbele. Songa katika uwepo wa Bwana. Just move. Come quickly, come quickly and see what the Lord is doing for you. Just come, just come. Just come and step in the presence of the Lord. Hallelujah. Tunaweza rudisha hizo milango kidogo tu kwa ajili ya Mungu. Wachungaji, come we pray with these ones. Nyinyi muondoke na ushuhuda. Muondoke na ushuhuda wa nguvu za msalaba. You're there and you're saying, Lord, I need you. Just come. I don't want to deny you this chance. Mimi nimemwona Bwana akitenda mambo katika maisha yangu. Nimekuwa na mapito mengi, lakini nimemwamini Bwana. And they have come in the presence of your power and authority. Just as this angel is speaking to these wonderful ladies, that do not be afraid. Lord, I speak the same upon them. Whatever the situation, do not be afraid. Whatever the issues, do not be afraid. Believe in the Lord, because He is doing it right away. And God that went before them in Galilee, He is going before you even in your homes. Baba, wako hapa wana mambo mbalimbali, nami naileta mikononi mwako kwa sababu una uwezo na mamlaka. Wale ambao wametawaliwa na nguvu za giza, misukumo ya wanadamu, mambo ya ushirikina, mambo ambayo ibada za ajabu zimefanywa kwa ajili ya majina yao, tunasimama kinyume nao, tunasimama kinyume na nguvu hizo, tunazikataa katika Hawa ni watoto wako, unawajua kila mmoja. Hawajaona aibu kusimama mbele yako. Nawe mfalme anasema, yeyote ambaye hatanionea aibu, nami nitamkumbuka mbele ya Baba yangu. Hadi ya leo uwakumbuke. Hadi ya leo Yesu wakumbuke. Tembea katika jamii zao, tembea katika afya zao, tembea kazini mwao, tembea katika shughuli zao, tembea katika biashara yao. Yesu uwatangulie, Masia uwatangulie, Jehova uwatangulie. Wanaporudi wakutana na utukufu wako. Nakushukuru kwa sababu umewaponya. Nakushukuru kwa sababu umefungua milango. Nakushukuru kwa sababu umeondoa visirani. Ni wewe Mungu tunakuamini kwa sababu haujabadilika. Wewe ni mtenda miujiza, wewe ni mfungua njia, wewe ni mponyaji, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa amani. Asante kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. May you have your seats and the Lord bless you. God is wonderful and we have just come to the end of our service. Tumejaribu ku catch up with time,